Bwana asifiwe. Majina yangu ni Bishop Diana wa kanisa la United Christian Ministries, tuko pale Gachie. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 41 kufika 45. Maandiko yanasema kwamba tuombe. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na kushukuru wewe ni Mungu. Sante kwa neno la siku ya leo, bariki na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba, amen. Maandiko yanasema ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapasa sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwake ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Maandiko yanasema kwamba Elizabeth aliondoka kwake na akaenda nyumbani mwake Mariamu. Huyu ni mama mkwe. Akaondoka na akaenda kwake Miriamu. Alipofika mahali pale, maandiko yanasema kwamba alipomsalimia, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Msikilizaji, mtazamaji, kaa kwa hali ya maombi ili Mungu akutembelee. Tunaona Elizabeth alipotembelea Mariamu katika hali ya salamu, kitoto kichanga kikaruka katika tumbo lake na kajazwa na Roho Mtakatifu. Na katika hiyo hali ya kujazwa akasema kwamba umebarikiwa wewe. Nataka kuzungumza na mtu ya kwamba umebarikiwa katika maisha yako, umeinuliwa katika maisha yako, iwapo tu wewe mwenyewe utaachana na njia mbaya na kutafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Mungu atasimama pamoja na wewe na atakubariki. Mungu atakuinua. Ni kwa sababu ya kutii maagizo yake Mwenyezi Mungu na kulifata neno lake Mwenyezi Mungu. Katika hali ya kuachana na dhambi, utaanza mwaka ukiwa katika hali iliyo nzuri, hali ambayo hautatatanika, hautaona ya kwamba maisha yako yamefika mwisho, hautaona ya kwamba maisha yako ni mabaya. Naam, nataka kuzungumza kwa watu ambao wanatembeleana, marafiki, wale watu ambao wamepoteleana kwa muda alafu wanakutana. Je, mnapokutana ni kitu gani mnachozungumza? Mnazungumza kuhusu huyu Yesu Kristo ama mnazungumza mambo gani? Mnazungumza kuhusu vitu vya ulimwengu? Mnazungumza kuhusu mali yenu? Mnazungumza kuhusu watoto ama mnazungumza nini? Nataka kusema na wewe, zungumza kwa ajili ya Mungu, na Mungu atabariki maisha yako, Mungu atainua maisha yako, na Mungu atakutembelea. Ni kwa sababu Mungu anahitaji wale watu ambao wanakaa kuzungumza neno lake. Na tunaona hawa dada wawili wakati walikutana, kitu cha kwanza ilikuwa ni salamu, na salamu hizi zilileta uhusiano ulio mzuri, mambo ambayo huyu Miriamu hakujua na hata Elizabeth hakujua, ilikuja kutokea wakati huo. Maana tunaona kwamba katikati yao Roho Mtakatifu alipata nafasi. Roho Mtakatifu akapata nafasi ya kuweza kufunua maneno ambayo yalikuwa yamefungwa, kuweka wazi maneno ambayo hayakuwa yamejulikana. Naomba msikilizaji na mtazamaji, ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ujazwe na uwepo wa Bwana, ujazwe na neema ya Mungu, ili Mungu azidi kukuinua katika maisha yako. Mungu akubariki katika njia zako, Mungu atembee pamoja na wewe na uone ulinzi wa Roho Mtakatifu. Maana unapokutana na mtumishi wa Mungu mkizungumuza, baraka ziwe juu yenu. Nataka kuachilia baraka kwa kila msikilizaji ya kwamba mwezi huu umekuwa ukinifuatilia, naomba baraka za Mungu zishuke juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu Akujaze na uwepo wake Mwenyezi Mungu, utembee ndani ya njia zake Mwenyezi Mungu, uone ushindi, uone neema yake Mwenyezi Mungu, na Roho Mtakatifu apate nafasi ya kuweza kukuzungumzia, kukuelimisha, kukuongoza, kukutawala na uone ushindi. Katika ulimwengu huu hakuna rafiki aliye mzuri, hakuna mtu ambaye atakaye kupenda kama upendo wa Yesu. Na Yesu akikupenda, upendo wa Yesu Kristo haufananishi na chochote. Upendo wa Yesu Kristo haupungui, hauchoki. Maana Yesu alipompenda Elizabeth alibarikiwa. Yesu alipompenda Mariamu alibarikiwa. Je, nataka ujiulize mwezi huu kwa upendo wa Yesu Kristo, ni kitu gani ambacho Mungu atakubariki nacho? Ni kitu gani Mungu atakuinua nacho? Ni kitu gani ambacho Mungu ataona uzuri wako na aachilie? Ningeliomba dunia yote, kwa msikilizaji yeyote ambaye ananisikia, upendo wa Yesu ushuke juu ya maisha yako na ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu aanze kukufunulia neno moja kwa lingine, siri zilizofichwa Mungu aanze kusema na wewe, Mungu aanze kukufunulia. Ni kwa sababu katika hali ya salamu, Elizabeth na Mariamu walipata kujua mambo ambayo yako maishani mwao. Walipata kujua kumbe wako na mimba. Akashangaa, mama mkwe amenisalimia na mtoto ameruka ndani ya tumbo langu. Watoto hao walikuwa na furaha. Kilichofichika ndani mwako, siku nyingi umekaa na huzuni, siku nyingi umekaa na kilio, siku nyingi umeishi kwa taabu na mateso. Nataka kuzungumza na wewe. Mungu aachilie sasa Roho Mtakatifu, furaha ijae ndani mwako, uzima ujae ndani mwako, amani ijae ndani mwako, utembee kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Wewe ambaye ulikuwa muombezi, kipawa kikaisha, kianze sasa kuamuka kirukaruke. Wewe ambaye ulipata ndoa na ukakosa mtoto, sasa mtoto apatikane ndani ya tumbo lako. Ni kwa sababu maandiko yanasema kwamba hakuna tasa katika ulimwengu huu. Ana alipogundua ya kwamba hapati mtoto na Penina anamdhihaki, Ana alichukua nafasi ya kulilia Mungu. Huko Shilo wakati walienda kuomba, walikuwa wanaenda kila mwaka, kila mwaka, na maandiko yanasema kwamba alipofika mahali pale alichoka na maneno ya Penina. Je, umechoka na kitu gani katika maisha yako? Kitu gani kimekukera kwa miaka, kwa miezi, kwa siku, kwa wiki? Ni kitu gani kimekukera? Nataka kusema na wewe, choka na haya maneno mabaya, ruhusu Roho Mtakatifu akutawale, ruhusu uwepo wa Mungu ukatawale maisha yako, ruhusu miguu yako itembee katika njia zake Mwenyezi Mungu, ruhusu mawazo yako yawaze neema yake Mwenyezi Mungu, na Mungu atasimama na kubariki maisha yako. Mungu akuinue sana na kubariki. Ambao hujaokoka, sema haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako, nimelisikia neno lako, nami nina tubu dhambi zangu na makosa yangu yote. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu, liandike kwa kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana. Ni kwa sababu Mungu anataka kuruhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe, Roho Mtakatifu azungumze na wewe, kitu kipya kizaliwe. Yaani ile huduma ilikufa ndani mwako isimame sasa, ianze kufanya kazi. Wewe ambaye ulisimama ukawa mwimbaji, uimbaji ukapotea, nyimbo zikapotea, sasa nakutabiria kwamba nyimbo zipatikane, sauti nzuri, usemaji mzuri, sauti itoke ndani mwako iliyo sauti nzuri. Maana Miriamu alishangaa, kwa nini mama mkwe amenisalimia na kitoto kijanga kimeruka ndani ya tumbo langu? Kulikoni? Ni nini kilitendeka? Jambo gani limetendeka? Ilikuwa ni ishara ya kwamba mambo yaanze kuchipuka yaliyo mazuri. Nami nakutabiria leo ya kwamba mambo yaliyo mazuri yaanze kuonekana katika maisha yako, maana umechoka na habari mbaya, habari mbaya kila wakati, habari mbaya kwa huduma, habari mbaya kwa watoto wako, habari mbaya kwa mume wako, habari mbaya kwa mke wako. Imeisha. Sasa nakutabiria habari njema, habari njema ya uzima, habari njema ya baraka, habari njema ya kuinuliwa, habari njema ya amani, habari njema ya ushindi, habari njema ya kuinuliwa katika maisha yako. Mungu atende mambo yaliyo mazuri na malaika wa Bwana akutembelee. Roho wa Mungu atembelee maisha yako, uone mbingu mpya na nchi mpya, mambo mapya yaanze kuchipuka, uone uheri kwako kuwe kwema kila wakati. Ni kwa sababu umetii neno lake Mwenyezi Mungu na wema wake Mwenyezi Mungu ukufuate.
Mambo yaliyo mabaya yasikuone tena, ila wema wa Mungu ukufuate kila wakati, popote unapoenda, ofisini, nyumbani kwako, kwa watoto wako, shuleni, mahali ambapo unaishi, kuwe kwema, kanisani kuwe kwema, maisha yako, vitu ambavyo vilikuwa vimekwama, ulichukua loan na loan hii hawajawahi kukupatia. Sasa wewe sio mtu wa loan. Nataka niseme na wewe, Mungu afungue milango ya wewe kubarikiwa na fedha ambazo hautakosa chochote. Fedha ambazo zilikuwa zimefungwa, umeishi hali ya umaskini kuombaomba, zifunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, na maisha yako yabarikiwe. Mungu akuinue viwango hadi vingine. Wewe ambao ulibaki tu kiwango kimoja, miaka nenda miaka rudi, na kutabiria habari njema. Kitoto kichanga kilirukaruka ndani ya tumbo la huyu Miriamu. Leo hii na mambo mazuri yaanze kutembelea katika mikono yako. Baraka zikufuate, baraka zikufuate popote unapoenda. Chochote ambacho uliombea miaka mingi hujawahi ona, ifunguliwe sasa. Na kutabiria mambo mazuri, baraka, amani, ushindi, kuinuliwa viwango na vingine. Mungu atende mambo mazuri katika maisha yako na uone uheri kila wakati. Barikiwa kila siku, iwe njema kila siku, iwe ni siku ya baraka kila siku. Upate afya katika maisha yako, pata afya katika huduma, pata afya katika familia, pata afya katika ndoa yako. Mungu akuinue sana, Mungu akubariki sana, kwa sababu mwezi huu ni mwezi ambao Yesu Kristo anazaliwa, na Yesu ni amani kwetu, ni ushindi kwetu, ni baraka kwetu, ni uzima wa milele katika maisha yetu, ni njia ya kutufikisha kwa Baba. Wewe ambaye njia zako zimefungwa, zifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye tumbo lako limefungwa, hujawahi pata watoto, tumbo hilo lifunguliwe, upate watoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye huduma wako umekwama, huduma huu ufunguliwe sasa. Watu wakuje, watu wakuje, watu wakuje, naita watu wakuje. Wewe mchungaji, watu wakuje sasa, watu wakuje, huduma upanuke, uimbaji wako upanuke, upate kibali machoni pa wanadamu, pia machoni pa Mungu, na Mungu akutende mambo yaliyo mema kwa jina la Yesu Kristo. Na aliyesikia neno hili, wacha vitu vizuri vichipuke katika maisha yake, mambo ambayo yalikuwa yamefungwa yafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Aliye mgonjwa apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Nipate media zote, Bishop Diana Ministries. Mungu akubariki.